Ni muda takribani wa wiki kadhaa sasa zimepita tangu ambapo baadhi ya wakimbizi ama wahamiaji haramu kunaswa na jeshi la polisi pale Manyara mara baada ya kuingia kwa kupitia mfumo wa gari ambayo ilikuwa ni V8 ambayo ina bendera ya CCM. Ndipo hapo ilipokamatwa na hao wahamiaji haramu zaidi ya 20 wakiwa wametekwa, na zilitoka taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba wahamiaji zaidi ya 20 ambao walikuwa wamekamatwa na jeshi la polisi Tanzania wamefikishwa mahakamani, huku kikiwa kile ambacho kimesadikika kupakiwa hapo ni kuwatoa sehemu ya Ethiopia kuwaleta hapa Tanzania kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Sasa hii leo pia jeshi la polisi mkoa wa Manyara, mkoa ni ule ule ambao ulikuwa umewakamata hao wahamiaji wa kutokea pale Ethiopia 20 wakiwa wamepakiwa kwenye gari ya CCM ama yenye bendera ya CCM, gari ya V8. Sasa polisi mkoa wa Manyara inawashikilia wa Ethiopia 17 wanadaiwa kuingia nchini bila ya kibali wakitaka kuelekea Afrika Kusini kupitia mkoa wa Dodoma. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumatatu Aprili 8, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu amesema Waethiopia hao wamekamatwa jana Aprili 7 katika mtaa wa Maisaka mjini Babati wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser V8. Amesema bado hawajabaini mmiliki wa gari hilo lililokuwa na namba 2T 723 VSF na STL 1964 na wanaendelea na uchunguzi ili kumbaini mmiliki. Amesema Waethiopia hao 17 wamekamatwa wakiwa ndani ya gari hilo ambalo waling'oa baadhi ya viti ili waonekane wamekaa wachache. Nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza hapa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, amesema tunatarajia kuwakabidhi kwa idara ya uhamiaji wa Ethiopia hao 17 kwa hatua nyingine, ikiwemo kufikishwa mahakamani kwa kujibu mashtaka wanayowakabili. Hayo ameyasema kamanda Mwakatundu mara baada ya kuwakamata hao wahamiaji wa Ethiopia 17. Amesema ametoa wito kwa wanamanyara wanaojihusisha na watu wanaoshiriki kusafirisha binadamu kwa lengo la kujipatia kipato, kwani si jambo halali. Kwa hiyo tukitazama hapa tukaona namna ambavyo mkoa wa Manyara umekuwa ukipitisha baadhi ya wahamiaji, na hili ni tukio la pili kwa mwaka huu kupitia mkoa wa Manyara ambao wamekuwa wakipitisha wahamiaji haramu. Tukio la kwanza ilikuwa ni gari hii aina ya Land Cruiser V8 kutumika kupitisha wahamiaji 20, na hivi sasa tumeona wahamiaji 17 pekee ndio ambao wamepitishwa kupitia mkoa wa Manyara, ambao hawa walikuwa wanaelekea katika nchi ya Afrika Kusini, na wamekamatwa hapa na jeshi la polisi limeweka chini kwa ajili ya upelelezi na uchunguzi zaidi. Mimi naitwa Ezekiel Mtowere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.